Mtu kafukiwa na kifusi siku 10 lakini hajafa. Alikuwa anakula nini? Ilhal science, wanasayansi wanatuambia mwanaume anaweza akakaa siku 3 bila ya kula, lakini siku ya 4 hajala kitu chochote, anafanyaje? Anakufa. Wale wamefukiwa na kifusi siku 10 lakini hawajafa. Kuna uhusiano gani baina ya kutokula na kufa? Kuishiwa damu na kufa, kukosa damu mwilini alafu na kufa. Yaani kutengana kwa roho na huu mwili kuna share vipi? Ndugu yangu mtazamaji, kufa sio kuumwa. Kwani wapo watu wengi sana ambao wameumwa lakini hawajafa. Sasa kikawaida ukimwambia mtu bwana, yule mtu da ajali aliyoipata yule aliyestahili kufa. Sasa sija vipi? Yule Mungu tu bado hajamuita. Ipo hivi, roho ina eneo lake ambalo katika hilo eneo kwenye huo mwili wa mwanadamu, nafasi hiyo kwenye huo mwili wa mwanadamu, kuna kiasi ikikosa nafasi katika huo mwili wa mwanadamu inashindwa kuishi katika mwili huo. Hivyo ikiikosa hiyo nafasi inafanyaje? Inajitenga, inaondoka katika huo mwili. Na ndio maana unaweza ukawa umeishiwa damu alafu na ukaendelea kuishi. Umeishiwa damu alafu unaumwa tu, yani linadhoofika hili bodi, hujafa. Au unaweza ukapata ajali kubwa sana ya kutisha, lakini ukaenda ukatibiwa na ukaendelea kusurvive. Ni kwamba umepata ile ajali ya kutisha sana, damu imetoka nyingi sana, lakini hujafa. Kwa sababu gani? Roho bado ile nafasi yake inaomfanya aweze kuishi kwenye huu mwili bado hakuikosa, anayo. Ndio maana hakufanyaje? Hakutoka. Sasa hii nafasi wakati mwingine haidhuriwi na maradhi uliokuwa nayo, ila hii nafasi ya roho kuishi katika huu mwili inaliwa, inaweza ikawa inaliwa, hailiwi ile nafasi, ila hili bodi la huu mwili wako ndo linalodhoofishwa. Linapodhoofishwa, likidhoofika hili bodi, ile nafasi ya nini? Ile nafasi ya roho nayo inafanyaje? Inapungua, inabanwa, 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 inabanwa mpaka time za mwisho kabisa kabisa imebanwa roho, imeona sasa kwa mazingira haya kwenye huu mwili mimi siwezi kufanyaje? Siwezi kusurvive tena. Inajitenga, inarudi katika asili yake, na mwanadamu anafanyaje? Anarudi katika asili yake, yani hii body inarudi katika asili yake. Na ndo maana aliyetuumba akatuumbia vyakula vya kuweza kurutubisha nini? Ili body. Unakula maharage, unakula ugali, unakula njegere, nafaka nafaka hizo zote akakuumbia, mboga mboga kwa ajili ya kurutubisha ili body, lakini si kwa ajili ya kuzuia, si kwa ajili ya kuweza kuishi. Hiyo ni unakula ili uweze kufanyaje? Kurutubisha ili body. Unavyoirutubisha hili body, kama hili body letu sisi Mwenyezi Mungu ameliumba, lakini mtume wetu akatukadiria ya kwamba sisi tutaishi kadri ya miaka 60 hadi 70.
Kwa sababu gani tukadiriwe hivyo? Ni kwamba rutuba ya hili dongo lilivyo kwa miaka hiyo 60 hadi 70, yani itakuwa halina uwezo tena wa kuweza kufanyaje, kusurvive pamoja na roho. Ikitokea pengine imezidi hapo, wewe umeweza kulifanyaje? Kulilinda hili bodi katika nini? Katika vyakula unavyokula wewe, katika vinywaji unavyokunywa wewe. Umekula vyakula ambavyo vinahitajika katika huu mwili na haujala vyakula ambavyo havihitajiki katika huu mwili. Umekunywa maji, umekunywa vinywaji ambavyo vinahitajika katika huu mwili na haujanywa vinywaji ambavyo havihitajiki katika huu mwili. Ni kwamba ukinywa au ukila vitu ambavyo havihitajiki katika huu mwili, unaushambulia huu mwili. Unavyoushambulia haufi, lakini ubora wa hili dongo unaupunguza. Unapopunguza huu ubora wa hili dongo, wa hili bodi, ndo unapunguza nini? Ule umri wako, kwa maana haitaweza kuwa na nguvu ya kusurvive mpaka ile miaka 60 au 70. Ushashambulia seli zako. Na ndio maana Mungu akatukadiria akatuambia, bwana, vyakula hivi ametumbia hivi hivi hivi, kuleni hiki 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 hiki. Lakini hata hivyo ambavyo mwenyewe ametumbia, akaturuhusu, akatupa ruhusa ya kuweza kuvitumia. Ukivitumia na ukaona viko na madhara kwako, ametupa ruhusa ya kuviacha, ya kuachana navyo, usiendelee kuvitumia vikawa vinafanyaje, vinadhuru tishu, nini mwili wako. Sijui tunaelewana? Hivyo basi, unapokula hayo mavyakula ndo yanaozipunguza zile siku uwezo wa hili dongo kuweza kusurvive kwa miaka hiyo 60. Unazipunguza kutokana na vyakula unavokula ambavyo si rafiki na mwili wako. Huyu alotumba amekuumbia vyakula na akakwambia ule hiki, hiki usile, hiki ule, kwa sababu yeye ndo anayejua hili dongo letu linahitaji nini na halihitaji nini. Ukilipa kitu hiki halitafikisha ile miaka 60 au 70 ambao ametukadiria. Sijui hapo tunaelewana. Nataka nihame hapo katika roho. Nadhani darasa zitakuwa ni nyingi na nyingi. Endelea kusubscribe katika channel yetu hii. Kama hujaelewa unaweza ukauliza swali, ukacomment hapo ukauliza swali. Na mimi ukiuliza swali nitatengeneza clip ambayo itaendana au itakuja kulijibu swali lako uliloliuliza. Kwa nini mtu unalala unaota na asubuhi unaamka unamwelezea mtu, unamsimulia mtu, lakini wakati mwingine unalala unaota alafu asubuhi huwezi kumsimulia mtu? Ndugu zangu, unapolala, mtu anapolala, roho pamoja na akili huwa